Katika ibada hii ya siku ya Bwana ya 12 baada ya Utatu na siku ya 13 baada ya Pentekoste. Na tuianze ibada hii tushirikiane kusoma Zaburi ya 62. Zaburi ya 62 mstari wa 8 hadi wa 12 tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 62 mstari ule wa 8 hadi 12 tutasoma kwa kupokezana. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Msitumainie dhuluma, wala msijivunie kwa unyang'anyi. Mali izidipo, msiangalie sana moyoni. Mstari wa 12 pamoja na fadhili zako ee Bwana. Na tuianze ibada hii takatifu, na tuianze kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba watu wa Mungu tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Karibuni katika ibada hii ya Bwana. Wakati huu nakaribisha kwaya ya Upendo na kwaya ya vijana wataimba wimbo mmoja. Karibuni.
Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu tukipiga magoti, tukitumia ungamo namba 1. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema.
Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu, na kuzaliwasilisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Taka kwa moyo wote msamaha wa dhambi. Basi kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno lake, nami nawatangazia kuwa Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu
Antifoni na zaburi yetu ya siku ya leo ni ukurasa wa 290 kwa vitabu vidogo, vitabu vikubwa ni ukurasa wa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Karibuni katika ibada yetu. Tukitakiana amani ya Bwana, tuimbe ule wimbo namba 325, Baharini. Kama Pigie Bwana makofi na vigelegele. Amani 326 inasema, mwanzi uliopondeka hautavunja, wala utambi utokao moshi hautazima. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, ambaye kwa ukarimu wako watu wako waaminifu wanakutumikia kwa heshima na kwa kweli, utujalie tupate kukutumikia wewe kwa uaminifu katika maisha haya, ili tuzishinde na kukosa, ili tusishindwe na kukosa ahadi zako za mbinguni. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimkaribishe msomaji wa somo la pili.
Samueli, kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7, tukianza na mstari ule wa 18 tutaishia ule wa 26. Kitabu cha pili cha Samueli sura ni ile ya 7 kuanzia aya ya 18. Umeleta habari za nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye, na hayo kwa namna ya binadamu, ee Bwana Mungu. Na mimi Daudi nikuambie nini tena zaidi? Iwapo wewe umemjua mtumwa wako, ee Bwana Mungu, kwa ajili ya neno lako na kwa moyo wako mwenyewe umetenda makuu hayo yote, ili umjulishe mtumwa wako. Kwa hiyo wewe ndiwe mkuu, ee Bwana Mungu, kwa maana hakuna kama wewe, wala hapana Mungu mwingine ila wewe, kwa kadiri tulivyosikia kwa masikio yetu. Tena ni taifa lipi duniani lililo kama watu wako, kama Israeli, ambalo Mungu alikwenda kuwakomboa kwa ajili yake, wawe watu wake mwenyewe, akajifanyia jina na kutenda mambo makuu kwa ajili yenu, na mambo ya kuogofya kwa ajili ya nchi yako, mbele ya watu wako uliowakomboa kutoka Misri, wawe wako, kutoka katika mataifa na miungu yao. Nawe ulijifanyia imara watu wako Israeli, wawe watu wako milele. Nawe Bwana umekuwa Mungu wao. Basi sasa, ee Bwana Mungu, neno lile ulilonena katika habari za mtumwa wako na katika habari za nyumba yangu ulifanye imara milele, ukatende kama ulivyosema. Jina lako na litukuzwe milele, kusema Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli, na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa imara mbele zako. Hilo.
Neno la Mungu takata.
Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Washarika tuketi. Wakati huu nakaribisha kwaya ya Upendo tukimtolea Mungu sadaka zetu za mitaa. Karibuni kwaya ya Upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Leo kwa sababu tuna ile sadaka maalum, kwa maana yake wakati Upendo unaimba tutakuwa tuna ile sadaka maalum ambayo tulisomewa Jumapili iliyopita. Hatutakuwa na ABC. Bwana asifiwe. Karibuni Upendo. Ndiko mkutano wa mvumo unapoanzia. Naomba niwakaribishe sana washarika, watu wa Mungu, tuende. Lakini zaidi ya yote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote, tuna jambo la kufanya ambalo ni zuri sana, na tunashukuru Mungu kwa namna anavyotuwezesha. Jambo ambalo tunataka kulifanya, Mungu akipenda, tutakuwa na maombi maalum ya siku 5. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maelekezo ya maombi haya naomba tusikilizane. Tutakuwa na maombi ya siku 5. Maisha yako serious, japokuwa watu wanayatania. Usimtanie mtu ambaye hakutania, atakuumiza. Maisha yamebadilika. Shetani hana utani na mtu na watu wanamtania, atawamaliza. Kwa hiyo tupo kuomba, na kipindi hichi cha uongozi tunasikia watu wanapotea. Unajuaje kwamba mimi nikitaka uongozi nitamtoa mwanao? Hayo tumwachie Ngoso. Hujui kama mimi nagombania usaidizi, shauri zenu. Kwa hiyo tusipoomba Mungu mapema kitatukosti. Tusisubirie kuzima moto, tuzuie moto usiwake. Kwa hiyo tutakuwa na maombi kweli maalum. Naomba kwenye kwaya kutangazwe na watu atakayepata nafasi ya kuja kuomba, tutakuwa na maombi na maelekezo hayo. Mtu yote atakayenitaka kuniwezesha betri ataniwezesha nikiwa hapa.
Maombi hayo ya siku 5, kufunga kwake tutakuwa ni mfungo pia. Kufunga kwake tunaanza saa 2:30. Kwa hiyo kama unakula kula, ikishafika saa 2:30 usile tena. Ukishaona imefika, haya ni maombi ya kimkakati, usikremu. Kwa hiyo maana yake ikishafika saa 2:30 asubuhi usile tena. Tutakutana kwenye kula saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya mfungo ya mlimani ya siku 5, na siku ya kwanza ya Jumatatu tunapoanza, naomba nitangaze mambo yatakavyokuwa katika mwongozo wa maombi haya. Tutabadilisha huku chini kwenye ratiba za jioni. Siku ya kwanza ambayo atakayetuongoza sifa kwenye siku ya kwanza, naomba Deriki popote alipo aambiwe. Deriki popote alipo aambiwe siku ya kwanza, manake atahudumu asubuhi kwenye kuongoza sifa, nyimbo za kuabudu tutakavyojaliwa na Mungu. Lakini jioni, ndio maana nimeomba na vikundi vya kwaya, tuna maombi haya maalum na hatutaki kufanya nayo mchezo. Jioni ninaomba kuna mabadiliko kidogo, saa 10:30, saa 10:30 maana praise team itakuwa tayari. Robert utaniwashia vyombo, hata kama ukiwa peke yako weka hata muziki, kwamba tutaanza, wataimba saa 10:30 mpaka saa 11. Ikifika saa 11, kwa sababu Derek ndio kiongozi kwa siku ya Jumatatu, saa 11 ataikaribisha kwaya ya Upendo, wataimba nyimbo mbili. Ile saa 11 kamili kwaya ya Upendo watahudumu nyimbo mbili. Baada ya nyimbo mbili ni wimbo wa kuabudu kwa ajili ya kusikia ujumbe wa Bwana na kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeeleweka tuseme amen. Sio Mshukuru anasema, ni madhabahu inasema. Siku ya Jumanne atakayetuongozea sifa ni Mary. Popote alipo naomba mumfikishie taarifa. Mary ataongoza asubuhi baada ya asubuhi ya Morning Glory. Jioni pia akifika saa 10:30 ni nyimbo za sifa zinapanda mpaka saa 11. Ikifika saa 11 kamili wanapewa kwaya ya uinjilisti. Kwaya ya uinjilisti popote ilipo, taarifa hizi zifike. Wataimba nyimbo mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika siku ya Jumatano, atakayetuongozea ni Wini. Wini popote alipo, naomba taarifa zimfikie. Na saa 10:30 tutakapoanza sifa, manake ni asubuhi ni yeye anaanza, saa 10:30 ni yeye anaanza. Ikifika saa 11 kamili, kwaya ya vijana wanapewa nyimbo mbili. Siku ya Alhamisi atakayetuongozea ni Dr. Matrida. Asubuhi atatuanzia Matrida, na ikifika saa 10:30 ni yeye pia jioni. Ikifika saa 11 kamili kwaya kuu wataimba nyimbo mbili. Baada hapo wimbo wa kuabudu neno la Bwana. Siku ya Ijumaa ni asubuhi, atatuongozea Roho. Popote alipo pia habari hii mfikie. Atatuongozea Roda sifa, kwa sababu jioni tutakuwa tumeanza sasa mvumo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maombi pia ya kimkakati, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia ngoja nikwambie, kuongoza taasisi sio kazi nyepesi. Kwa sababu kama mtu tu nyumba yake mke na mume anamkimbia, je, kuongoza watu kama wanafanya mchezo, jasho litakutoka. Kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya watoto wetu wanaopotea, watu wanataka uongozi usiku na mchana, na tutaomba kwa ajili ya familia zetu. Lakini la tatu na la mwisho tutaomba kwa ajili ya vijana wetu, ambalo ndani yake tunaombea na ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Maanake vijana anagusa kazi, vijana anagusa ndoa. Kwa hiyo tutaomba Hii ni mpango mkakati ambao utakuwa nayo, ni maombi ya mlimani ya siku 5. Ambao wamependezwa waseme amen. Ambao wamependezwa.
Mungu Baba, nimesikia habari